Asifiwe. Shalom. Bwana Yesu asifiwe sana. Imani shimwe. Binafsi siku ya leo nina furaha sana sana sana, siwezi namna ninaweza kueleza, lakini Mungu mwenyewe mkuu wa falme zote anajua, na ninaweza nikawa nina mengi sana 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 ya kuongea juu ya mama yangu, lakini still bado hayatatosha. Na tukija kwenye upande wa zawadi, sijui tu ni zawadi gani naweza nikampatia mama yangu, lakini zaidi ni maombi makuu, na kila siku nimekuwa nikimwombea. Mimi ni mtoto wa sita kwa mama yetu. Mama yetu huyu mzee alituzaa tukiwa watoto 9. Kwa hiyo mimi ni mtoto wa sita kutoka katika tumbo lake, na katika maisha yote ametupigania, ametupambania tukiwa na maisha duni kule kijijini mpaka tumekua na mpaka nimefika hapa. Ni vitu vya kawaida hivi vya kufikia ni vingi sana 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 nimekuwa nikifanya juu ya mama yangu, na hilo hata Mungu wa mbinguni anajua. Kibinadamu sisi tunaweza ukapewa hiki lakini still bado ukatamani kile, ukapewa hiki ukatamani kile katika macho ya ulimwengu wa dunia, lakini katika ulimwengu wa Mungu wa roho, Mungu mwenyewe anajua ni jinsi gani nimekuwa nikipambana, nikifight huku na kule. Lengo ni kwa ajili ya familia yangu, kutoka katika hali duni tulokuwa nayo mpaka hali tulofikia sasa hivi. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba leo nina kitu ambacho ni special special nimpatie mama yangu kufunga siku zote. Hapana, zaidi ya maombi. Isipokuwa nimekuwa mama yangu nikimfanyia vingi vingi, na hata sasa hivi, yani hata dakika hii, hata kesho, hata kesho kutwa, mimi kupambana kwangu, kufight, kuanguka, kuamka ni kwa ajili ya familia yangu. Hilo anajua, kwa sababu sisi tumetokea familia duni. Lakini nikaona iwe tu kama watu wataona kama ni zawadi, lakini sidhani kama mimi nitaichukulia kwa macho ya zawadi. Mimi nachukulia tu kama maneno tu, yani just maneno. Nimemwandalia mama yangu kanga zenye maneno mazuri, nazo hazitoshi kama nilivyosema hapo awali, isipokuwa maombi yangu na maombi yake kwa Mungu, basi tu ndicho kitakachofaa. Kwa hiyo labda nimuombe First Lady wa leo aweze kutupatia kanga, na wachache labda mtatafakari kanga hizo kwa maneno tu ya Kiswahili ya kawaida tu.
Basi DJ wakati anafungua ikanga namna hiyo.
Kanga ya kwanza inasema nani kama mama? Hilo nimeeleza tangu awali, hakuna namna ninaweza kuelezea isipokuwa Mungu mfalme wa kuu zote anaelewa ni jinsi gani ninaweza kueleza, ila hata kwenu hakuna namna naweza kumwelezea mama yangu huyu ikatosha. Kwa hiyo ibaki kama nani kama mama, Mungu atajibu na atamfunulia kila mmoja. Maneno mengine ya pili yanasema baraka za mama Mungu huzibariki. Ninaomba jioni ya leo kila mmoja Mungu akamfunulie ni jinsi gani baraka za mama Mungu huzibariki. Mpaka tumefikia hapa ni kwa sababu ya mama kuomba, kila mmoja katika tumbo la uzazi kuomba, na Mungu husikia baraka za mama. Ndio maana tunakuwa mpaka tunafika hivi. Kwa hiyo ninaomba tu Mungu pekee ndo atakayefunua maneno haya.
Sijui lolote ila mama, wewe waniongelesha miezi 9 tumboni, sijui lolote ila mama, kabisa uliningojea, au kashona na sare kusubiri nianze shule, wakasema chizi.
Maneno mengine yanasema sifa ya mama ni huruma na upendo. Katika jioni ya leo naomba Mungu aweze kufunulia.
Kila kitu ni wewe, ni wewe, ni wewe.
DJ Dox nikamatie namna hiyo.
Nitanunua na kanga.
DJ.
Kama nilivyosema, Mungu aweze kuwafunulia juu ya huruma na upendo wa mama. Naomba wote tusimame tuombe wamama wote waliotutangulia, waliofariki, pia tumwombe na mama yangu.
Jamani, naomba wote tusimame kwa haraka. Tusimame kwa haraka. Tutaongozwa maombi hayo na dokta mwenyewe, malkia wetu wa nguvu, akiwa amepiga magoti namna hiyo. Ni moment ya upendo wa ajabu sana. Basi twende namna hiyo.
Baba Mtakatifu, kati mahali palipo juu palipoinuka, tazama kwa muda huu na wasaa huu, ninajinyenyekeza mikononi mwako nikiwa ni mwenye dhambi na mkosefu. Ninaomba unisamehe Yesu huruma, ninaomba unitakase na kunisafisha. Tazama mimi ni mnyonge, ni mtoto mdogo tu nisiyefaa. Nimewakosea wengi wa mama wengi duniani, hata nimemkosea mama yangu. Naomba unisamehe na kunihurumia na kunitakasa. Katika jioni ya leo ninawaweka mama wote waliotutangulia, waliokufa. Tazama watoto walibaki yatima na walikosa kitu kikubwa, kwa sababu unaelewa. Lakini kwa kuwa wewe ni Mungu wetu, ni mama yetu, unatulea hata tukiwa mbali na mama zetu walio hai, bado unatulea kwa sababu wewe ni Mungu. Hata kwa kuwa ulioweka mbali wa mama wote waliotutangulia mbele za haki kwa kufa, lakini uliendelea kuwatunza. Yesu.
Kwa sababu ni usiku mtulivu na ni kwa ajili ya sherehe, naomba tuimalizie sala hiyo katika jina la Yesu, amina. Wakati huo.